Ati umejua the main reason why hizi vitu zinaandama Raf ni kwa sababu we mwenyewe ndio ulichoma ile televisheni tukufu.
Nilichoma. But kama nilichoma, si Aziza angeniambia ati acha usichome, acha mimi mwenyewe ndo niichome. So hapo ndo bado siwezi elewa, but mimi kitu najua God ako na mimi. Bora tu mtoto ako. Hello guys, this is Raf na karibuni sana kwa my YouTube channel. Thank you so much guys for your support and prayers, kila kitu mmetufanyia na shukrani tu zote ziko kwenu, na pia tunamshukuru Mungu. Bila Mungu pia hatungekuwa hapa. Na kando yangu hapa niko na Mr. Riaga mwenyewe, nitampea nafasi aweze kuwasalimia. Riaga. Kiwanja ni yako.
Hello family, is your boy here Riaga Manze. Most of the people wamekuwa pale kwa DM yangu wameniambia Riaga lazima utafute Raf liwe liwalo manze, alisimama na wewe pale. Na mimi nikasema Raf is a friend of mine, amekuwa friend of mine. Nikasema mimi pia lazima nifike kwa Raf ama lazima nimuite to meet, at least we have a conversation manze.
Yeah.
Nimeona vitu zenye zinaendelea pale kwake na zinifurahishi, but ile time yenye yangu ilikuwa inaendelea uli chip in, si ndio? Yeah, uli chip in bro.
Mara hiyo hiyo.
Na mimi pia nimesema this time sikuachi. Maybe unieleze kiunaga ubaga bro. Umejua siku hizi najua Kiswahili. Kiunaga ubaga.
Ulienda class ya Kiswahili?
Yeah, kiunaga ubaga. Ni nini inafanyika bro?
Sasa unajua Riaga mimi sielewi.
'Cause yeah.
Si mambo ile shughuli ya kina sijui Men in Black iliisha.
Iliisha.
Nikapata mtoto wangu, si ndio?
Yeah.
Nikafurahia. Imagine hata sikuenjoy. Mtoto nilimpeleka kwa deliverance, akafanyiwa deliverance. Nikampeleka akaangaliwa, kutibiwa tibiwa kidogo. Hata mtoto akawa amegain energy. Kidogo kidogo familia ya wife wamekuja.
Yeah. So wanataka nini, like wanataka nini wao?
Okay, the thing is, kuna huyu dem mwenye anaitwa Linda. Huyo dem, okay, huyo dem alikujaga na Ann once kitambo. Once wakati Ann alikuwa na ball.
Ni sister wa Ann, yeah.
Ni sister wa Ann, but si ile sister blood, unaelewa? Alikam na mamake. So vile alikam once, hakuwahi rudi tena. Na unajua mimi pia na communication za au ma siblings wa kina Ann si vile. So mimi vile alikuja, mimi hata nilishtuka, ninaambia sijui nimekam na nataka unioe.
Like sister wa Ann anataka umuoe.
Yaani mtu ako na hiyo audacity ya kukwambia nataka
Na bro, what is happening between me, you, Collins? 'Cause Collins pia naona pale sister wa Purity. Sister wa Purity anataka Collins amuoe. Mimi pia the same case ilifanyika kwangu. Sister wa Doreen alikuwa anataka nimuoe. Of which singekuwa mkali, sijui nini ingekuwa. What is not happening bro?
Sielewi tulikosea Mungu wapi, but mimi hiyo kitu ilinishangaza. Kwa sababu dem ni miaka kadhaa. Sasa hizi mtoto wangu kwa one and a half years. Imagine miaka yote.
So huyu dem anaitwa nani?
Huyu dem anaitwa Linda.
Oh, Linda.
So she came. She came anataka nimuoe, ati ametumwa na mamake. Na mamake amesema lazima nimuoe. Na imagine, si nilikwambia kuna ile kesi nilipata wife wangu na ex.
Yeah.
Kumbe ilikuwa ni plan. So I don't know hiyo plan ilitoka wapi, but ilikuwa ni plan and they know penye mama mtoto wangu wako.
It was, oh.
Hivyo ndo ameniambia. Na kabla nimuoe lazima wachukue mtoi.
Lazima wachukue mtoi.
So sasa sielewi hapa intention gani wako nayo. Then to make the matter worse, kuna mwingine sasa, huyu mwingine naye anaitwa Tebi. Huyu sasa ni blood ya Ann. Au nao ni huyu naye real sister wa Ann. Yeye pia alikuja aliniambia story zote za mamake na Linda. Hizo story zote aliniambia, but mimi siwezi trust mtu yeyote. So siwezi jua huyu pia ametumwa ama hajatumwa. Siwezi jua yeye pia kuna lengo lake.
Okay, if I may ask a question bro, tangu hizi story zote zianze kufanyika. Okay, tangu wife wako atoke kwako, Ann atoke kwako. Have you been communicating the two of you? Na hizi stories zenye zinafanyika anajua ama hajui?
Hata ni mte. Sijui kama anajua, sijui kama anajui, sijui yani anything kutoka kwake. So sijui penye amewekwa, sijui ametekwa nyara, sijui amefanyiwa nini, cause communication zetu hazi go through. Nikicall unaona tu simu inalia ti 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 inakatika. So sijui ni block, nimekulwa block ama ni nini, sielewa. But hakuna mtu yeyote, hata vile hizo issues zilikuwa zinafanyika, hakuna mtu yeyote kutoka kwao alinipigia tu simu akaniambia hello manze, niletee mtoto, hiyo issue yenye napitia huko ni hakuna.
Ni mbaya, hakuna.
So ile issue vile iliisha tu hivi, ndio wao wanajua kujileta.
Eti they wanataka mtoto na lazima nioe huyu Linda. In fact hata wakaleta hata mother in law akakam, but I don't think, mimi sielewi alikam aje, akisema lazima msichana wake aoleke, la sivyo sitakuwa na peace na mtoto pia, sitakuwa na peace plus na huyo mtoto. Na saizi wamefanya wanakuja hadi kwa nyumba yangu. So nilikuwa nimepata peace, unajua vile ile issue iliisha, nilichukua pastor akuja kwa ile nyumba. Si nilikwambia si Aziz alisema naweza enda kwa nyumba yangu? But before that niliita pastor kaomba pale hivyo, ndio sikufanya video yake. Nikaingia hapo vizuri, Riaga.
Yeah.
And nimekuwa nikicommunicate na my fans, niambia yenyewe mimi nimerudi kwa nyumba yangu na nilishaombewa, so niko poa. Na sasa hizi tena nyumba yangu siwezi ingia.
Na umejua most of the fans pale wanakuja kwangu wanaambia Riaga, nani Riaga saidia Raf maybe aweze kutoka hapo kwake sijui nini nini nini. Most of the people wana suggest tuame bro. Wewe unaonaje kulingana hiyo?
I prefer, mi pia na prefer kuhama, Riaga. Sasa shida ni manze, shida ni hapa kwa pesa za kuhama. Si unaelewa kuhama ni pesa mob ya station saizi ni mbaya.
Situation na economy, yeah.
Na sasa kuhama kuna hiyo pesa, lazima vitu zako ubebe kwa gari, lazima ulipe hiyo nyumba plus deposit, lazima pia kuna some sijui ulipa what kwa nyumba.
Kwa gari and everything. Vitu ndogo ndogo.
Sasa si unaona hapo hivyo hiyo pesa zote saizi na vile niko mbaya. Siwezi pata.
Sahii bado pia economy ni mbaya bro, which sahii tukisema ni about kuhama it will be difficult na itakuwa ni situation sahii.
Ina cost, ita cost, ina cost.
Yeah.
Na sasa hiyo mtaa pia nilikuwa nataka nihame kwa hiyo mtaa. So unaweza ona tu hiyo transport kutoa hizo vitu kwa hiyo mtaa kwenda kwa mtaa ingine. Unajua ingekuwa ni within hiyo mtaa ingekuwa cheaper.
Ingekuwa cheap, yeah.
Hata naweza ita marafiki kama nyinyi mnisaidie tu kubeba tu na mkipeleka. So lazima zibebwe na kama ni lori kwenda kwa mtaa ingine. So that cost inafaa kwanza niangalie vile nitafanya. Though pale siwezi rudi juu siwezi jua intention ya wale. Kwa saizi hata vile naona ni kama wameona nimekuwa mjanja, sitaki kupeana mtoto na nishajua chenye wanataka.
Bro, umejua mimi tangu nitoke huko place nilikuwa nakaa, my life have been so peaceful and I thank God. So me I could prefer hata kama bado tunaenda kupigana nao watu, cause mi siwezi nikakuacha kwenye hii vita. Hata kama tunaenda kupigana kwenye hiyo vita, mtoto kwanza tumchukue tumpatie Doreen popote alipo, I take care of the kid, si ndio? I take care of the kid and then to make sure bro, kama kwangu sijui ni kunyamaza ama kufanya nini.
Hiyo itakuwa sawa.
Mi kwangu tangu nihame sijaiona shida, sijaiona hizo ma men in black, sijaiona sijui nini nini. My home is at peace right now. Is at peace by the way. And I thank God. Na kama we ulinisaidia ku get out of this mess, you too manze bro, we are brothers, unaona? We are brothers.
Manze inafaa unisaidie vile nitatoka pale. So kitu poa ni vile umesema you take my daughter, eh? Cause unajua nikienda kwa marafiki saa zote niko hapa, nimeenda kuomba mahali pa kudoza hapa, kesho niko pale. Naona pia na mtoto na hii weather kuna baridi, eh?
Yeah.
So mtoto atagonjeka. So it's better mtoto akitulia, hata kama nitakuwa nakuja kumuona, juu lazima niende nikaone mtoto wangu, hata kama ni daily, hata kama ni after day ama 2 days, kuja nimuone, but bora tu ako mahali safe.
Yeah.
Kama mimi kitu yenye wewe nisaidie tu. Unajua I will appreciate like wewe ni friend wangu na you're like my brother. Kupea Doreen mtoi, unajua Doreen penye yako mko safe saizi.
Yeah.
Si kama place mlikuwa hapo mwanzo. So I can trust that place. And pia fans wengi wamekuwa wakiniambia peana mtoto kwa Doreen. Unaona?
But you should not disclose it now. No. Hiyo tutatafuta vile tutaongea. Mtoto unaweza pelekea mamako, unaweza pelekea any person, si ndio? Yeah, as long as mtoto ako safe.
Cause okay, wengi walisema hivyo but mimi nikawaambia mngoje kwanza, I can't rush on it. Kwanza tukutane na Riaga tuongee, naweza peleka mtoto mahali pengine. Juu unaweza unaona sitaki tena nikuje niwaletee shida. Unaona? So maybe lazima ni to discuss sisi wenye off camera.
Na nikuulize. Na nikuulize. Oh, hao wasichana wawili, Linda na the other girl. Wao pia wanajua wanakutaka wote wawili.
Sijui mimi mwenye najua ananitaka ni Linda. Unaona? Linda tunajua ananitaka na ndio mamake anataka nimuoe. Na sijui nasikia mambo na harusi inaenda kufanyika, sijui sielewi. Then huyu Tebi huyu sasa, huyu sistake, huyu naye anakuja kwangu akiniambia Raf, manze usipeane mtoto. Hao watu wako na intention mbaya.
Mbaya.
So mimi sijui, yani si, I'm just niko kwa dilemma, sijui ni mtrust, sijui ni simtrust, yani siwezi mtrust. No, okay, vitu za ananiambia ni true. Juu yeye kwanza alinipea siri kwamba Wale mama na Linda wanajua penye mama mtoto wako.
Penye. Yeah.
And it was true. Linda alikuja akasema hivyo.
Na bro, what about if something bad inafanyikia bibi yako na wewe maybe uko tu hapa umenyamaza?
Sasa hapo
'Cause huwezi niambia mke wako anaweza hata kama alikurong aje, hajai kukuuliza about the baby, the baby is still young. Unaona? Hata kama alikurong aje, hata kama ulimwrong aje, lazima akuulize, Raf, mtoto wangu ako aje? Hajai kukuuliza hizo hayo mazo.
Hajawahi niuliza hizo vitu, hajawahi nipigia simu. So sijui penye yako. Unajua Riaga, mimi hata unajua ile time kulikuwa na hizi issue zingine zilikuwa zinafanyika.
Yeah.
So sikuwa na hiyo time ya. Alafu hiyo time mimi nilijua ile kitu alifanya intentionally. Unaona? So sikujua kwamba kulikuwa na setup yoyote. So saa hizi ndo nimekuja nika realize kumbe hii ni kitu yenye ilipangwa. Unaona? So sijui penye ndio saa hizi na fight nijue penye ako kama ako safe ama yuko safe.
Na most of the people pia wanaona pale bado wanasema Linda na huyo sister yake ni kama Malkia Albadi na anaitwa nani?
Sasa na Diana.
Na Diana.
Wewe unaona aje? Mimi hata sijui juu watu wanasema sijui.
Moja tunaweza kuwa tumerelax tukifikiria ni Linda na sister yake na Debbie, na maybe ni hao watu the way people wana suggest, kumbe ni hao watu ndio wanakutesa bro.
Unajua shida ni unajua hatujapata mtu mwenye anatuambia.
Anatuguide, yeah.
Sasa that's the only problem, but mimi sijui. That's why siwezi trust mtu yeyote. Unaona? 'Cause kumbuka tukichoma ile, kumbuka mimi ndo nilichoma ile TV.
Nguo TV. By the way, I get you by the way, 'cause hata niliona watu wananiambia ati umejua the main reason why hizi vitu zinaandama Raf ni kwa sababu we mwenyewe ndio ulichoma ile televisheni tukufu.
Mimi ndo nilichoma. Nilichoma. But kama nilichoma, si Aziza angeniambia ati acha usichome, acha mimi mwenyewe ndo niichome. So hapo ndo bado siwezi elewa, but mimi kitu najua God ako na mimi, bora tu mtoto ako salama.
Ako salama.
Mimi naweza fight kivyangu, but bora mtoto ako salama. Hadi mimi mtoto tutatafuta mahali pa kumpeleka hadi siku nitapata pesa za kuhama.
Na what about umejua au watu washajua kwako, washajua place unakaa, washajua place una stay, no? What about uachane na hizo vitu hapo, uanze tu ama kama tunaweza kaa na wewe for a duration, ama unaona aje kwa maoni yako, ama hiyo tutaongea behind the camera?
Unajua sitaki, unajua kuna labda kuna our enemies wana watch. So haina haja tu disclose kila kitu hapa. So hiyo tutaongea off camera. Unajua lazima ni poa nikipata mahali pa kujishikilia for the time being, eh? Hata zile vitu mimi naweza waachia zenye ziko pale ndani so that ikifika wakati fulani niongee na wenye watanisaidia at least niweze kupata base ingine mbali na hiyo mtaa.
Yeah.
Unaona? Nikae mbali na hiyo mtaa. So hiyo nita appreciate sana juu nitarudisha familia yangu. Unajua nikishapata nyumba ingine mahali pengine, sasa pale naangalia njia ya kutafuta mama mtoto vile nitamtafuta.
Na are you still strong in faith bro? Umejua time tulikuwa na wewe manze, tulikuwa tunapiga injili, unaona?
Tulikuwa tunapiga mbaya sana.
Na most of the people pia wana complain by the way, ati ukiingia pale ndani hata vile tulikuwa tumezoea kubadilisha nguo, hujaifanya hivyo.
So sasa hivi unajua kuchange nguo. Unajua Riaga, mimi bado sikuwa na trust kama hizo vitu ni mapepo ama ni hizo vitu. Mimi nilikuwa naona tu this, juu nikiangalia huyu mtu naona huyu naye ni in-law wangu.
Linda, yeah.
So sikuwa naweza imagine that hizo vitu zinaweza rudi na tayari Aziza alituambia zimerudi kuzimu.
Na nikuulize, okay.
So siku
Anaitwa Ana ako na babake.
Ana baba.
Ana baba.
Ana ako na baba, mama ako naye na mama ndio huyu hamtaki. Juu vile nilielezewa na huyu Tebi, unajua Ann na Tebi ni blood, eh?
Sisters, yeah.
Nilielezewa kwamba baba anapenda Tebi na Ann, but mama anapenda sana ule Linda mwenye alikuja na yeye. Unaona? So mama hapendi hao wasichana wawili.
Na have you tried to communicate to the dad at least umuulize?
The dad babake nani, babake Ann, eh? Tumeisha communicate hata hiyo siku nilisikia siku yenye huyu msichana alikuja kuniambia mambo na mama yake, huyu Linda, not Linda, huyu Tebi, nilimwomba namba because hizo vitu sikuwa na namba zao.
Yeah.
Nika communicate naye akaniambia kuna shida, huyo mama ako na roho mbaya, hataki Tebi na hataki Ann, na wao pia hawajui penye Ann ako. So Riaga, unajua hata wewe pia huwezi trust pia yeye huyo baba mwenyewe chenye anaongea. So maybe uko tu hapo tu umefloat tu hapo, but huwezi trust, huwezi enda hii side nyingine sema ah, wacha ni trust huyu baba Juu baba anaweza niambia, Raf, fanya hivi, leta mtoto. Juma ule mama naye hataki hawa watoto wangu, but leta huyo mtoto mdogo, mimi nitamlea. So sitaki kuingia box ya mtu yeyote.
So Raf, mi naona the only solution hapa hivi, hizi vitu zikikaa, bro, tupambane. Unaona ile vita ilikuwa kwangu na nikawin, tukawin. The same same way, the same same war tunaenda kupigania kwako. Kama hizi vitu zitakuja manze, tuta make sure tumepigania.
Even
Hata kama ni kuita pastor, Tutaita pastor 'cause kama sahii mtume haonekani, to mean the only person mwenye tuko naye ni God.
pastor kuja aombe. Hata maombi, hata maombi itafanya hata Aziz atakuja, ata come through, akuja asaidie.
Unaona, God na sisi na Atuelezee hawa ni kina nani, unaona? At least tujue mapema hawa ni kina nani na wanataka nini na life yako na wanataka nini na life yetu, unaona? Yeah, that's the only solution yenye tunaweza fanya right now. Sasa sijui wewe unaonaje kwa maoni yako?
Riaga, I really appreciate for the support and the idea yenye uko nayo ni idea mzuri sana. So help me saizi vile niko kwa hii shida. Nisaidie kabla ni lose kila kitu. So wewe utanisaidia. Upande wa mtoto tunaenda kuongea off camera, taki kila mtu ajue. Na upande wa kujishikilia pia kwa hizo siku kadhaa zenye nitakuwa natafuta nayo pesa ya kuhama, pia tutaongea off camera. You are my friend, haina haja niende nizunguke zunguke kwa kila mtu, nisaidie, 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 si poa, si ndio? Another thing, pale kwa ile nyumba naomba sana nijue hawa watu nia yao ni gani, wametoka wapi. So I will call you in case of anything yenye nimeona hapo, mimi nitakuita. Riaga, kuja uone na macho. Nisaidie. Unajua peke yangu, okay, naweza pray, but maybe unajua kuna press unaweza pray lakini wale wakuja wakuweze. Unaona? Na mimi naogopa hiyo. Sitaki, last time niliingia kwa ile nyumba nikafungiwa na wale watu, sitaki tena kufanya kitu kama hiyo. So it's better nikiwa na wewe ama pastor, tuingie pale kwa ile nyumba aturevealie nini inaendelea pale.
Yeah. So guys, that was for today manze. Nimetafuta wrap hapa hivi, at least we have a conversation tuone the way forward manze. You should also still just continue helping us with your prayers and everything. Your prayers means a lot for us and to us, by the way. We really appreciate you for each and everything yenye mmekuwa mkitufanyia. And right now, the best thing you can do, don't forget to subscribe, like, share and comment. Until we meet again, we can say bye-bye.